E bana, kumbe mume wa Zari wa sasa ambaye ni Shakib alishawahi kuwa houseboy wa Zari. Hiyo ndio inaitwa ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kila kukicha kuna jambo ambalo linaibuka na sasa hivi Zari ndio limemfikia. Haya si maneno yangu bali ni jambo ambalo nimekutana nalo huko mitandaoni, nami nikaona ni vyema basi nikusogezee ama nilisogeze karibu yako ili tuweze kujadiliana kwa pamoja, tuone hii hali inakuwaje, haya mambo yanakuwaje kuwaje, kwa sababu kuna picha ambazo zinaonekana sasa hivi Diamond Platnumz akiwa na Shakib, lakini ukiachana Diamond Platnumz bali hata yule mume wa mara ya kwanza wa Ivan ambaye kwa sasa ni marehemu, pia inasemekana walishawahi kuwa na ushikaji na Shakib. Sasa watu wanajiuliza swali, je, kwa nini Shakib alikuwa kwenye familia ya Zari tangu awali, alafu huyo huyo Shakib ndiye kwa sasa ndiye mume wa Zari, ukiachana na umri ambao amepishana karibia miaka 10 hapa ama miaka 11 kati ya Zari na Shakib, lakini leo hiyo unamuona ni mume na mke. Ni kitu gani kinaendelea? Hello, hii ndio inaitwa kikulacho kinguoni mwako. Kumbe Shakib alikuwa na lake jambo tangu zamani jamani. Shakib yuko tangu enzi za Ivan. Kuna picha ambazo zimekuwa zikionekana, lakini vile vile watu wengi sana unafahamu wamekuwa wakimsema sana mume wa Zari, lakini tangu Zari alivyothibitisha ama kutuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na Shakib na mpaka kufikia kwenye ndoa, wengi sana walikuwa wanamsema kwamba Zari, mbona unajishusha hadhi? Wengine wakimsema kuwa ama kumuona kwamba ni kibenten, ama wengine walikuwa wanaona kama ni mtu ambaye anafuata mali kwa Zari. Kumbe watu huenda walianzaga kitambo mahusiano yao. Zari ameona kwamba hapa kuendelea kuwa na matajiri hapana, ama kuendelea kuwa na watu hapana, ngoja niwe na mtu huyu huyu ambaye pengine aliniona, alinivumilia mimi nikiwa na mahusiano mengine, lakini bado akauweka moyo wake akiamini kwamba ipo siku atakuja tu kunimiliki. Ndio maana Zari akafanya maamuzi magumu sana ya kuwa na Shakib, licha ya watu wengi sana kumpiga vita, kumsema sana, lakini leo hii kiko wapi? Wanaendelea kupeta. Juzi kati hapo Diamond Platnumz alizua taharuki mpaka Shakib akakasirika kweli kweli, akaona huyu bwana vipi, mimi niko naye kwenye mahusiano lakini bado anaendelea kuwa karibu na baby daddy wake, mapicha kama yote afu mimi sijui. Walikorofishana lakini sasa hivi wamerudi kuwa kama kawaida. Ni kwa nini naongea haya yote? Hii ni kupitia kwenye Instagram page. Kwa sasa kuna picha ambazo zinazunguka zikionyesha picha ya Diamond Platnumz pamoja na Shakib. Hii si picha ngeni machoni pako, kama ni mpitaji kwenye mitandao kipindi cha nyuma huko tayari ilishaanza kuonekana onekana ikimuonyesha Shakib akiwa bado ni kijana mdogo kweli kweli. Bado ni kijana mdogo akiwa kwenye picha pamoja na Diamond. Na hii picha muonekano wa Diamond hapo unavyoona ni kipindi ambacho Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Zari bila shaka. Lakini pia kuna picha nyingine ambayo imeongezeka kwa siku ya leo ambayo hata mimi pia imenishtua. Ilikuwa inamuonyesha marehemu Ivan the Don ambaye alikuwa mume wa Zari ambaye amezaa naye watoto wale watatu, lakini kwenye hii picha yuko pamoja na Shakib. Sasa watu wanajiuliza, Shakib mbona kwa Zari, kwa Diamond yupo, lakini pia kwa Ivan kumbe kipindi hiko pia alikuwepo. Ni kwa nini alikuwa na ukaribu na familia hii? Ama ni ndugu? Pengine wameona mtu na binamu, unaelewa. Kwa hiyo pengine kuna namna, yani kuna kitu ambacho kinaendelea afu hatuelewi na mambo mengine kama, ama ndo hivyo alikuwa houseboy. Inaweza kawa alikuwa ni ndugu, kwa sababu haiwezekani wewe kwa Diamond upo, lakini pia kwa Ivan pia upo. Ni ndugu ama ni rafiki wa nani? Ni Zari alikuwa anatambulisha kama ni rafiki ama ni houseboy kama watu ambavyo anatafsiri, kwa maana kwamba ukiwa na houseboy basi muda wote unakuwa naye hapo ndani, anakusaidia kazi za hapa na pale nini. Kwa pengine alianza kuwa kama kijakazi tu hapo nyumbani, alafu mwisho wa siku ndo vile sasa mambo yakajipa. Comment nyingi sana kuhusiana na hilo, na mimi naomba nisiwe mzungumzaji, nikupitishe moja kwa moja kwenye comment uone namna ambavyo watu wamezitafsiri hizi picha kwa tafsiri zao. Maana wabongo bana, wape tu picha caption wataweka wao wenyewe, ila ni kitu ambacho kimezua sintofahamu na kusema kwamba Shakib kweli ana moyo, ameweza kumvumilia Zari mpaka sasa hivi ameamua kuoa. Ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo alivumilia kipindi cha nyuma, alikuwa anamshuhudia pengine akiwa na wanaume wengine na mambo mengine kama hayo, lakini aliamini kwamba ipo siku nitakuja kumiliki Zari. Ama pengine mahusiano alianza kitambo, Zari alianza na hawa watoto wadogo wadogo kitambo kweli kweli. Huyu alicomment akasema usimkatie mtu tamaa. Lakini mwingine akacomment akasema swali, ana miaka mingapi? Mbona anachanganya? Yaani kama tangu kipindi hiko alikuwepo, Shakib ana umri gani?
Lakini mwingine alicomment akasema kutoka Bumunda hadi kuwa baga, kweli dogo apewe maua yake. Umemuelewa? Bumunda ni zile bisi. Sasa thamani ya bisi mpaka kuipeleka kwenye gaba, kwenye baga I mean, kuna kipengele hapo. Lakini mwingine alicomment akasema huyu dogo snitch kweli. Mwingine alicomment akasema ona sasa mmesababisha naenda kumtimua mlinzi wa geti. Kwa hiyo naamini kwamba hata yule mlinzi wa geti pale siku anaweza kapindua meza. Ehe. Mwingine alicomment akasema ukisikia kuna mchongo na usikilizia ndo huu. Yaani unajikuta miaka nenda rudi mtu habadilishi kijakazi. Pengine ni wa kike ama wa kiume, kumbe kuna namna hapo, kuna jambo litakuja kutokea. Ama hataki kutoka, hata kama apigwe vipi, hata kama nini, kuna jambo kumbe analisikilizia. Mwingine alicomment akasema kwamba ila hizi smartphone zitakuja kutuua na pressure. Mwingine alicomment hapa akasema mtu sio nyau. Kwamba mtu sio nyau. Anasema maisha ya sasa ni kuviziana tu. Yaani unavizia, unachungulia yupo, hayupo, naenda na hiyo unajiingiza huko huko. Mwingine alicomment akasema inaonekana wameanza kitambo sana. Yaani Zari pamoja na Shakib mahusiano yao yameanza muda mrefu. Mwingine alicomment hapa akasema oya, kumbe mchizi katokea sab. Lakini huyu alicomment akasema alikuwa houseboy Shakib, ona sasa hivi amekuwa baba mjengo, huu ni mwaka wa kufosi. Yaani kwamba Shakib alikuwaga houseboy, lakini kwa sasa hivi tumuona ni kwamba sio houseboy tena, bali ni kichwa cha familia, baba mwenye nyumba. Mwingine alicomment akasema he wait for a long time. Yaani kweli amekuwa na moyo wa kuvumilia na kusubiria, maana ni miaka hiyo ya umri wa mtu mzima. Mwingine alicomment akasema jamaa kapambana sana aise, alianza kula matunda muda sana. Mwingine alicomment akasema kipindi hiko alikuwa mtu wa garden, yani kwamba alikuwa ni mtu tu wa bustani bustani pale akipalilia hivyo yani. Mwingine alicomment akasema mwana kaanza kitambo sana. Mwingine alicomment akasema dogo alikuwa mpambanaji. Mwingine alicomment akasema Shakibu ni zaidi ya mchawi huyo. Mwingine alicomment akasema mume wangu mtarajiwa kokote ulipo, naomba uniwekee houseboy kwa ajili ya kesho yangu, utakuwa sio mgeni hapo nyumbani. Mwingine alicomment akasema maisha haya ako kadogo eti leo kanakula kana mlazari. Lakini mwingine akaandika mtoto wa kiume anafanana sana na huyu jamaa. Unaona? Lakini mwingine alicomment akasema da, jamaa kapambana, kapambania jimbo, yani kwamba hakutaka kuacha hata kidogo, aliona tu hapa hapa ipo siku tu atakuja kunielewa, na kweli sasa hivi. Mwingine alicomment akasema if Kasheshe was a person, alafu akacheka sana. Huyo amecomment akasema kutoka kwa tingo mpaka kwa bosi sio mchezo kwa kweli, Shakib apewe maua yake. Mwingine alicomment akasema kwamba mwingine alicomment akasema mdomo koma. Mwingine alicomment akasema kwamba da, huyu ndio mwamba sasa. Mwingine alicomment akasema mkiambiwa mtu legend mnabisha. Mwingine alicomment akasema Zari kiboko. Lakini huyu alicomment akasema kwamba kikulacho kinguoni mwako snitch kumbe. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo vinavyoonekana kwa watu wanafikiria pengine Shakib alikuaga tangu kitambo. Na sasa ni mtu gani ambaye anaweza kuwa kwa muda mrefu kiasi hicho kwenye maisha ya mtu kama si ndugu ama kijakazi? Ndo hapo na ndo watu unampigia mistari. Yaani huyu kusema kwamba ni ndugu ina maana Zari aingie kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka ndoa na ndugu kweli? Ama ndo houseboy? Ndo jibu likaja hapo kwamba huyu alikuwa ni kijakazi, msafisha bustani pale nyumbani ama houseboy na kadhalika. Ndo matokeo yake mpaka sasa hivi amekuja kuangukia kwenye ndoa. Jamani, usimdharau mtu usiyemjua, huwezi jua huyu atakuja kuwa nani baadaye. Achilia comment yako kuhusiana na hili pia. Drop comment yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.